Freemason hii, hawa Illuminati, hawa si watu ambao unawachukulia poa poa. Mimi binafsi niliwahi kuitwa, niliwahi kufatwa mara nyingi sana Freemason. Walikuja nikawafukuza, mara nyingine wakaja wakasema, Sharifu, nguvu uliyokuwa nayo tutamani kuweza kushirikiana na wewe, tukuongeze nguvu zaidi, energy uliyokuwa nayo.
Unaonekana ni mtu wa karibu sana na Chief Goodlove, mtu ambaye amekuwa akijinatabaisha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba ni mmojawapo wa memba au mwanachama kwa Kiswahili fasaha wa hili kundi kama Freemason. Wewe ukazungumza ukasema kwamba ni upo karibu naye lakini sio Freemason na haujui hata kama Chief ni Freemason, kwa sababu Freemason sio rahisi kama watu jinsi wanavyosema. Freemason haukupi hela kama watu wanavyosema, isipokuwa unakupa ile connection na njia ya kupata pesa. Ukaongeza pia kwamba kuna kipindi ulipotea mwaka mzima ukaenda ujinini na huko wamekupa mke wa kijini.
Kwanza tuambie watu, ndio maana tukasema kwamba ili upate mafanikio, hasa sisi vijana wengi, baada ya kujituma, kufight, kuwork hard, tumekuwa ni wenye kuamini kwenye bahati. Mimi binafsi siamini kwenye bahati, labda sijawahi kubahatika, ila mimi naamini kwenye kufanya kazi ndiko kuna mafanikio. Kule kujituma, umefanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Mimi si nafanya kazi ya dua, lakini na kazi zaidi tofauti na dua, na hasa napambana Sheikh.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo watu mnapokuwa mna vijana mnaacha kufanya kazi, unaanza kuyafuatilia maisha ya mtu kwamba fulani Juma Lokole kwenye birthday yake amepewa gari, yani ukaanza kusema bwana, kwa nini sijui Chief Goodlove sijui kadha wa kadha, utachelewa Sheikh. Kufanya acha kuamini kwenye Freemason. Na wengi sana wamekuwa wenye kujua kwamba Freemason ni jambo dogo. Freemason haijaja leo wala haijaja jana. Freemason katika historia tunavyosoma ipo toka utawala wa Nabiullah Suleimani alayhi salatu wasalam. Ipo hii Freemason. Na Freemason hii, hawa Illuminati, hawa si watu ambao unawachukulia poa poa. Mimi binafsi niliwahi kuitwa, niliwahi kufatwa mara nyingi sana Freemason. Walikuja nikawafukuza, mara nyingine wakaja wakasema, Sharifu, nguvu uliyokuwa nayo tutamani kuweza kushirikiana na wewe, tukuongeze nguvu zaidi, energy uliyokuwa nayo. Ujue shekhe, nguvu pia inatengenezwa. Usije ukamwona mtu yuko fulani ukasema bana Mungu ndio kambarikia. Hapana, kuna kitu kinaitwa maagano. Kuna watu wamewaingilia watoto wao kinyume na maumbile, ndio nasikia ule ukatili. Kuna watu wameambiwa sijui kadha, kuna watu mpaka wame mambo mazito shekhe, ya maovu shekhe, mpaka wanaweza kufika mpaka hapo shekhe, watu wanalala na majoka, watu wanakadha.
Mama
Kwa hiyo nguvu hizi zina siri kubwa sana. Nyuma ya pazia kuna mambo makubwa, Mwenyezi Mungu tu atunusuru. Kwa hiyo Freemason hawa niliwakataa, niwaambia mimi nguvu yangu, energy niliyokuwa nayo ni energy kutoka kwa Allah Rabbul Izzati Salam. Sasa mimi hii nafasi ya kuweza kuwatumikia watu, kuwahudumia watu, nimeanza nikiwa na umri mdogo wa mwaka mmoja takriban na nusu, kama unavyoona kama hii picha hii. Hapa niko very very young. Ni matukio mengi sana ambayo niko mdogo nikiwahudumia watu, nikiwafanzia watu dua, alhamdulillah, nikitengeneza dawa zangu zikionyesha miujiza mikubwa sana dhidi ya kuweza kuwaponyesha na kuwaponya watu. Na sala la kwenda kule ujinini shekhe, kweli nimekwenda, atakayebisha basi aje tumpeleke. Lakini unapopenda usipende kubishana na watu, na ukipenda watu wasikuseme wewe labda uwe nani, Mungu mwenyewe anasemwa. Na vijana wengi tunashindwa kufikia malengo kutokiamini tunachokifanya. Mimi mpaka leo nafikia hapa, jambo la kwanza nimekiamini kile ninachokifanya, lakini pia ninaishi ninavyotaka mimi na anavyotaka Allah. Wewe unahisi toka mimi nimeanza kusemwa huu ni mwaka wangapi?
Miaka mingi.
Sheikh, mimi nimeanza kusemwa toka, subhanallah, nimesemwa sana, si kusemwa tu Sheikh, mpaka watu wanatengeneza ubaya, uchawi, mpaka hutuba mimi nimeandaliwa. Sheikh Watemeke yule, si mnakumbuka kipindi fulani, yule sio Sharifu. Haya, Sharifu ni wewe basi. Mimi ni Sharifu, tena mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu, mimi mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani kuna ubaya kujinasibi watu wanatafuta watu wabaya, wanaambia ni wajukuu zao. Mimi kusema ni mjukuu wa Mtume inakuuma nini wewe? Nimejinasibisha na kheri. Na Allah lengo la kumtuma mtume kwetu sisi au ni kigizo chema. Sasa unataka na ulimodo wangu awe nani?
Kwa rehema kwa viumbe wote. Au anataka ulimwengu awe Pacome.
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Acha roho mbaya, na roho mbaya tumesema ikikuzidi unakuwa mwanga. Ndio maana unakalia hapo wewe, unakalia katika hali kama hiyo uliyokuwa nayo, ni kwa sababu una roho mbaya. Umesoma lakini elimu haikusaidii. Umemaliza sijui ibtidaia, thanawi, sijui wapi, lakini bado elimu hiyo haikusaidii kwa sababu ya ubaya, roho mbaya, husda, kutopenda maendeleo ya watu, kutopenda maendeleo ya watu. Tunakwambia wewe usipoacha roho mbaya, wewe hapo kama upo, acha ile roho ya kisokorokwinyo, roho ya kwa nini, utapata neema, utapata baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Achana na maisha ya watu, acha kuwafuatilia fuatilia watu, wala tajasas. Kataza Mwenyezi Mungu, msichunguzane.
Msichunguzane wala msipeleleze.
Unapeleleza peleleza nini? Na leo wengi sana wanakwama, hasa sala la ndoa hili. Mpange ndugu zangu Rich Media, tuje tuwaambie watu ndoa ni nini. Sio mtu unakurupuka tu na kwenda kuoa. Ndoa inahitaji kwanza utulize akili. Usipotuliza akili utakuwa ni mtu wa kujuta, utaiona ndoa ni mbaya. Hali ya kuwa anasema kwamba dunia ni starehe iliyokuwa bora, na raha ya starehe iliyokuwa bora ni almarhu salha, mke aliyokuwa mwema. Dada yangu unanitizama kupitia Rich Media, tukuulize wewe mama Vijawa, wewe mama Amina, wewe mama nani, wewe mama Kidawa, wewe tukuulize dada yangu, wewe mwanamke unanitizama, wewe ni mwanamke mwema au ni mcharuko? Tunakuuliza, tunataka kwanza utuambie. Lakini pia tunakuuliza wewe baba, ni mume aliyokuwa mwema? Allahu akbar. Ukikosea kuoa umeyakosea maisha, ukikosea kuolewa umeyakosea maisha. Leo wengi wanatizama uzuri, uzuri unazoeleka, lakini tabia sio yenye kuzoeleka. Nikupe moja tu, moja ya vijana pale, kijana alioa, kwenye kuoa anasema mke wake kila siku anamlazimisha amwingilie kinyume na maumbile. Kwa hiyo kwamba mwanamke huyu ni mchezo wake. Lakini mmoja tushie na wewe, mmoja ya baba anataka ushauri, amempeleka mke wake hospitalini. Baada ya kumpeleka daktari akamwambia mke wako anaonekana sio kujifungua temu hii, ila akijifungua tutakuambia. Akapigiwa simu kwamba mke wako akashajifungua. Anafika pale yule baba, daktari akamwambia nenda pale ukalipie bili, lakini kabla ya kulipia naomba nikwambie wewe mwanaume mwenzangu, najua huenda ikawa ni tabia yako, lakini mke wako ikifikia akiwa na ujauzito mwingine, ikiwa amebakiza wiki moja anataka kujifungua, usimwingilie kinyume na maumbile. Allahu akbar. Inauma shekhi. Na mwanaume akifikiria toka amemuoa mke wake hajawahipo kumwingilia kinyume na maumbile. Manake sasa kumbe alikuwa anaingiliwa na mtu mwingine. Tabia sio yenye kuzoeleka. Kinachozoeleka, tabia sio yenye kuzoeleka. Uzuri sio wenye kuzoeleka, tabia haizoeleki, uzuri unazoeleka. Kwa hiyo tutulie sana katika kuwatafuta wake wa kuwaoa. Na wakina dada zangu muwe makini kuanza kuchagua mume wa kuweza kukuoa. Sio tunaangalia mtu madamu ana zile pesa unasema inshallah pesa zake zitaisha. Ni bora uwe na mtu ambaye ana utu kuliko mtu ambaye ana pesa shekhe. Ikifikia pahala sasa kwamba Waislamu wakawa wanawachukia ni wasiokuwa Waislamu, ikafikia pahala kwamba wachungaji na mashekhe wakawa sasa hawasemi. Hii ni fitna pia, katika fitna moja mbaya ambayo mimi naiona mtandaoni. Tusije tukakubali shekhe, namna tulivyolelewa sisi ni Watanzania. Sisi tunaamini kwamba Uislamu na wasiokuwa Waislamu sisi tunashirikiana katika mambo mengi sana ya kijamii, ila tushirikiane katika kuabudu. Na ukimwona mtu anakwambia mashekhe wanaochukia wachungaji, si kweli. Si lazima tupendane shekhe. Nitakushawishi vipi kuwa Muislamu endapo mimi nakuchukia? Ndio maana mimi unapokuja kwangu hapa na waombea dua wasiokuwa Waislamu, Waislamu mpaka wasiokuwa na dini na waombea kwa Allah Jalla fi'ala. Ndio maana nasikia mtu inafikia pale mtu anasilimu namna hiyo, ndivyo inavyotakiwa, ndivyo Mtume Muhammad sallama alivyoilingania dini. Naam.
Sheikh Sharifu Firdaus, umeongea kwa kipana sana hapo. Niseme kwamba jazakallahu khaira, kwamba Mwenyezi Mungu asikunyime heri zake na neema zake. Shehe, tunaambiwa kwamba yoyote anayekimbiza dunia hawezi kuipata. Muumini wa Kiislamu inatakiwa dunia iweke moyoni na sio mkononi. Nataka kusema nini? Sasa hivi mashehe wengi, wanazuoni wengi, dai wengi wamekuwa wakipambana kwa ajili ya dunia, wakitupa ahera yao na kukimbilia umaarufu, jina, Pesa na vitu vingi vya kidunia, kiasi cha kwamba kila shehe, kila dai amekuwa na upande wake ambao wanaofuasa na kwamba huyu yupo sahihi, yule anakosea. Migogoro baina ya mashehe, ushindani baina ya Waislamu, hii inatengeneza watu kujigawa na kila mtu kumuona huyu yupo sahihi, huyu anakosea. Hii inaathiri jamii ya Kiislamu kwa namna gani? Wale ambao wanawaangalia mashehe au wanazuoni ili waweze kujifunza, hali ya kuwa mashehe wenyewe hawana umoja.
Kwanza tuelewe, wasemaji wanasema umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu, lakini Rasul anasema innamal mu'minuna ikhwa, watu wote waumini wote ni ndugu. Tusikubali sisi kugawanyika, tusikubali sisi kujiona bora zaidi ya wenzetu, tusikubali sasa kuruhusu fitna hii ya ubinafsi, ya umimi, ya ukabira, ya uzawa nini. Hivi ni vitu ambavyo havitakikani katika Uislamu. Wanaotutizama tutawaafekti pakubwa sana, tutawaathiri pakubwa sana baada ya kutuona sisi mashekhe kwa mashekhe hatuelewani. Maswala ya kimadhehebu yapo, maswala ya kiikhtilaf, kukhtilafiana yapo, hayajaanza leo. Kwa hiyo isije ikawa tukaacha mambo ya msingi tukaanza kuyajadili ambayo si mambo ya msingi. Leo ningelitamania kuona misikiti tunatoa hotuba za kuweza kuwa motivate wale ambao tulikuwa tukiswali nao Ramadhani, sasa hivi hatuko nao. Tujiulize tufanye namna gani hawa kilichokuwa kinawaleta msikitini ni nini na kilichowakimbiza msikitini ni nini. Tunatamani kuwaona watu waliokuwa wakiswali Ramadhani wakiendelea kusali, sababu Allah yupo katika miezi yote. Lakini tukiwa tunaweza kuandaa hutuba sasa za kuweza kujadili sasa masuala ya walevi haya, masuala tunajadili masuala ya ndevu bidaa, ndevu sunna, kukata kanzu, kutikisa kidole, maulidi bidaa. Ifikie pala nimemsikia shekhe mwingine anakuambia mabinti wa kisalafi wasikubali kuolewa na watu wa maulidi. Yani mambo ambayo hayana msingi. Tutakaanza kubishana usiku sijui wa maulidi zaidi sijui ya usiku wa Lailatul Qadr. Yani ikawa Waislamu tumekuwa watu wa mivutano. Sasa mimi niwapongeze tu wenzetu wa Kristo, watu wa upande wa pili. Alhamdulillah. Sisi wakati tunajadili mambo ambayo si ya msingi, mashia ni Uislamu au sio Uislamu, yani vitu ambavyo havipo, wenzetu wanazidi kupiga maendeleo. Tunaona kila siku mahospitali ya Kristo yanajengwa, maseminari sijui ni na nini, yani wanawaza wao, wanawaza yani kuhusu imani kwamba watu wetu wananufaika vipi, na wanawaza hapa Mbagala, hapa Temeke, hapa wapi tupate hekari ngapi hapa, tujenge kliniki, tujenge sijui sisi tizama sisi Waislamu tu kwenye mivutano, ndevu bidaa, ndevu sunna, kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile inaruhusiwa, hairuhusiwi, sigara makruh, yani vitu ambavyo yani havipo.
Na hata wakisema kwamba tukae tujenge misikiti, utasikia yule shehe anataka ile sadaka ale.
Inna lillahi wa, yani mambo ambayo hayapo Sheikh. Kwa sasa tuangalie wapi tulipoteleza, sababu pia kinachochangia katika haya yote Sheikh ni roho mbaya, roho ya chuki, roho ya kisokoro kwinyo, roho ya korosho Sheikh, husda, roho hii Sheikh.
Chuki,
Na roho mbaya ikikuzidi unakuwa mchawi. Tukubaliane na zama Sheikh kwamba sisi ni time ya Sheikh fulani, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
wakati wa Mungu,
Tunaamini sisi hivyo hapa Firdaus Dua Center Zawiyatul Qadiria. Hatukutaki kukubaliana na zama kwamba this time ya Sheikh fulani, this time ni Sheikh Waridi, this time ni Sheikh, this time ya Sheikh Zubair mufti wetu, Mwenyezi Mungu amhifadhi amjalie kila. Yani hatutaki kukubaliana na zama. Ukiwa mtu wa hivyo Sheikh, utakuwa ni mtu wa kudrop kila siku, utakuwa ni mtu wa chuki kila siku, utakuwa ni mtu wa husda kila siku, na wewe utakuwa unasababisha Uislamu kutopiga hatua. Ujue pia kitu kingine ambacho huwa nasema ni ngumu sana kuwaaminisha watu mtu unavyomjua wewe. Mtu ambaye ameshatengeneza jina, ashakuwa ni mtu wa watu. Hata mfano mimi nijitolee mfano mimi.
Ndio.
Wewe inawezekana kuna mambo unayajua kuhusu mimi. Tuchukulie hivyo unavyotaka. Pengine ni kweli, pengine Ukweli.
Kweli au uongo?
Uongo tuache, tuseme ni kweli. Kwa sababu wanadamu hawaishi kusema. Wewe unavyokusudia wewe, unavyojua wewe. Sasa ni ngumu kuja kuambia watu unavyoamini wewe, Unavyonijua wewe, unavyonifahamu wewe, dhidi ya watu kuwaaminisha mpaka wakubali. Shekhe, sio leo. Sio leo shekhe. Sisi tushatengeneza mabilioni ya watu shekhe, mafollowers kibao wanaotu, yani mtu anakwambia Sharifu sala fulani silifanyi mpaka wewe unipe fatwa. Sasa huyo mtu utamwambia nini shekhe? Huwezi ukamwambia kitu shekhe. Sasa kubaliana na zama kwamba this time ni time ya Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, mume wa wachawi wote. Yeah.
Sasa Sharifu, kuna interview yako ulisikika ukisema kwamba uliulizwa swali kwamba unafikiria kuoa muda huu, ukasema kwamba haufikirii, ila inawezekana mwaka ukiwa na miaka 75 unategemea kuoa. Kuna mtu akaniambia kwamba hebu mpelekee Sharifu hizi aya au ni maneno haya ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba enyi vijana, mkipata uwezo, mkipata nguvu, basi oweni, kwa sababu kuoa kunazuia macho na kutazama haramu na kuna ikinga tupu zidi ya kuikaribia zinaa. Umesema hufikirii sasa mpaka miaka 75, na Mtume anasema kwamba enyi watu wangu, ifuateni sunna yangu, na sunna yangu kwamba ni kuoa wanawake. Shehe, wewe unaonekana yani ni kama haupo karibu na kuoa, ni kama umeipeleka mbele. Nini ambacho unakifikiria kichwani mwako? Nini maana ya kusema kwamba utaoa kuna miaka 75?
Tuambie kwamba tuwaongeze katika maneno hayo kwamba ijulikane ndoa sio fahali, na wengi sana wamekuwa ni wenye kukwama sana kulitaka kupenda sana kuweka masuala ya ndoa kipublic. Sasa mimi mfano nikwambie nimeoa, utafaidika vipi yani? Wengi wanakwama sana kutoweza kujua swala la ndoa kwamba ndoa ni nini. Ndio maana leo waliokuwa katika ndoa imefikia pahala asilimia kadhaa walikuwa kwenye ndoa wanajuta kwa nini wameoa, na walioolewa wanajuta kwa nini walioolewa. Kwa nini? Ndoa kama ndoa, mmoja ya wasemaji fasaha wa kusema alisikika akisema kwamba ukikosea kuoa umeyakosea maisha. Nini nakusudia kusema? Nakusudia kusema kwamba ukikosea kumtafuta mama bora wa watoto wako umeyakosea maisha, lakini pia ukikosea kumtafuta baba bora wa watoto wako umeyakosea maisha. Na Mtume Muhammad sallama, haina maana kwamba mimi kusema nitaoa nikiwa miaka na 75 nimekhalifu yale maneno ya Mtume aliyosema, anniqa'i sunnati, ndoa ni katika sunna ya mitume, na mwenye kuichukia ndoa, mwenye kuichukia sunna ya ndoa sio katika watu wa Mtume, falaisa minna, sio katika watu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikuchukia mimi, ieleweke, sikuchukia na nataka nioelewa ukesho, lakini tuamini sisi kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ni wakati sahihi. Ndiyo maana katika maneno yangu nilisema neno insha Allah, Allah akiniwafikisha mimi nitaoa nitakapokuwa na miaka 75. Kwani ubaya uko wapi? Wewe unaumia nini? Yaani kwanza, na ni ngumu sana watu, utachelewa my brother and my sister, kutaka kumjua jua sana mtu, kutaka kujua kwa nini. Haya, wewe ndio nishakwambia mimi nimeoa, utafaidika vipi? Kwamba yani uchunguze mtu huyu haja zake anazikidhi vipi. Shekhe, sisi ni masharifu. Ndio maana katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia ambao hawana wake, ambao hawajaoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam fa alaikum bisawm, wadume sana katika funga. Na mimi funga ni siri baina ya mtu na Allah. Siwezi kutoka nikakwambia bwana leo mimi nimefunga. Na hapa ndipo tunapokosea, hasa sala la kukurupuka katika ndoa. Mtu unaamka asubuhi, basi umesimamisha na kwenda kuoa. Sitaki nikwambie hawa hoa oa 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 hawa oa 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 oa. Mke mmoja bwana atoshi. Mke mmoja, ndoa ya ukewenza bila uwezo ni ukatili wa kijinsia. Ndoa ya ukewenza bila uwezo ni ukatili wa kijinsia, tena ukatili mbaya. Leo kila mama wengi walio katika ndoa wanatamani mpaka inafikia pahala wakina mama, kauli unayoiona imezoeleka, kwambie bwana wanaume wote ni nani? Ni mbwa. Sasa usije ukatumia kauli hiyo, wa kwako wewe ndio mbwa, sio wa wote. Maanake wewe umekosea foundation. Lete bunia alislam ala hamsa, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano. Ukikosea kwenye foundation hiyo nyumba itakuwa katika foundation. Leo unaona serikali yetu, mufti wetu BAKWATA inalia kuhusu swala la maadili, mmomonyoko wa maadili. Watu kila kukicha wanapromote masuala ya kiushoga.
Sitaki nikwambie hawa watu ambao wanaita wa kidigitari hawa, ya masuala ya kidigitari haya, Allahu akbar. Kuna wimbi kubwa sana la ushoga, kuna wimbi sana la vijana kufata mkumbo kwamba ushoga unalipa. Nimemsikia kijana mmoja anasema yeye anajifunza.